Tunaelekea Dar Boxing Derby dhidi ya John Patrick ama Patrick John kutokea Tegeta. Umejipangaje kwenye hilo pia?
Kwa majina anaitwa Hamadi Omari aka Mfupa Sokwe. Wengi wao wananijua, yeye anijui. Atanifahamu siku ya tarehe 24. Kwamba mimi ni nani.
Maandalizi yakoje mpaka hivi sasa?
Kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu mpaka sasa hivi kwamba management yangu yote imeniandaa vizuri, au sababu wa Jess Smart na kocha wangu Robert Famasi na ndugu zangu wote wa ujumla wanaonisupport kina Nachoka kina gari ya tano na kocha wangu na kampani yangu ya Bekawela, wote tupo vizuri kiufupi.
Mara mwisho tulikuona dhidi ya Malawi kama sijakosea, Enoch Phiri, na tuliona mchezo wako. Safari hii mtoto kautaka. Kila ambacho tulikiona kwa Enoch Phiri ndicho ambacho utaenda kumuonyesha, ama utashusha power kidogo kulingana na size ya mtoto alivyo.
Mimi nawaambia mwendo wetu ndio ule ule, haturudi nyuma, sisi tunasonga mbele. Kuna watu tunahitaji, ndio maana tunataka tupite kwao kama fagio. Yaani bado tunafagia, tuna watu tunataka mbele. Si mwendo wetu ule ule wa kuwapiga. Yote atakayekuja tunapiga.
Amedai kwa wewe ni daraja la kumfikisha kule ambako anataka yeye afike.
Mimi sitengenezi mechi, mimi na mechi zangu zote mimi napigana, mimi sitengenezi mechi. Nadhani wenyewe wananijua. Mfupa Sokwe. Wakae tayari na wakae mkoa wa kula. Anapigwa nje na ndani. Kila njia zake anazopita sisi tunazijua.
Amecheza mechi 8, ameshinda 5 na amedraw 3 na hajapoteza yoyote. Na kwenye hizo zote hakuna alikoshinda na niliwa alikoshinda KO. Je, tutarajie kuona akishinda KO ama wewe ukimpiga yeye KO?
Nataka nimwambie aje kukutana na mfupa mgumu ndo kama huu ndo kakutana na mfupa Sokwe. Atapigwa vyovyote atakapokuja tunampokea. Vyovyote atakapokuja tunampokea. Hajawahi kukutana na mfupa mgumu huyo. Ndo atakutana na mfupa Sokwe.
Anadai umeingia kwenye kichaka cha wanyama wakali wakiwemo chita na chui ndani yake. Sasa wewe kama ni mfupa wa sokwe basi unaenda kukutana na wanyama wakali.
Mimi najua siku zote mfalme wa msitu ni sokwe. Atanikuta. Mimi mfupa Sokwe atanikuta. Ndo mfalme wa misitu.
Unalipi sasa la kumwambia hapa anakutizama?
Bwana, umekuja kupigwa nje na ndani. Mimi kwako nafagia tu. Ujue kabisa mimi kwako nafagia, napita kuna watu nawataka. We John Patrick umeakanyaga.
John Patrick dhidi ya kocha wake Mantumane.
Mimi naitwa Haji Pera, ndo kocha wake Hamadi Furahisha. Mimi sina shida naye sana yule mtoto, sawa, kwa sababu tushamtazama kwenye mechi zake kama tatu alizocheza. Kwanza badiliki, game ya mwisho amecheza na Kato Machemba. Yaani yule kocha wake vile anavyosema man to man, kwa hiyo anakuwa man to man. Lakini man to man wenyewe hawezi kupigana. Sasa sisi atakapokuja ndio tutakapompokea. Isipokuwa tu mimi na mambo matatu nataka kumwambia ndio kijana kumkumbusha. Yaani ile ajue kwamba Yombo Dovya hatuna kazi mbovu. Na ndio maana hata promoter Semunyu katupa hii game kwa sababu anatufahamu kazi zetu jinsi tunavyofanya.
Kwa hiyo mambo matatu nataka kumwambia huyu John Patrick kwamba ajue. Jambo la kwanza namwambia saa ukutani huwa haivaliwi mkononi. Ajue kwamba Furahisha ni saa ukutani, hawezi kuivaa mkononi. Jambo la pili nalomwambia, paka mwenye malengo hawezi kula panya mjamzito. Umeshasikia? Na jambo la tatu ninalomwambia, bundi anasi kwenye ulimbo kwa sababu anakula usiku. Bundi anasi kwenye ulimbo kwa sababu anakula usiku. Furahisha ni bundi, huwa anasi kwenye ulimbo kwa sababu anakula usiku. Sasa kijana mimi namuonea huruma sana. Yaani amefanya makosa makubwa sana kumtaka Furahisha. Kama anajua Furahisha ni njia ya kupita amesahau. Yaani amefanya makosa makubwa kama aliyofanya kipofu.
Ndio.
Kipofu kauza redio kanunua tochi wakati anajua yeye haoni. Kwa hiyo sisi tunamkaribisha sana tarehe 24 mwezi wa 7. Naomba mashabiki wa Yombo, akiwepo mwenyekiti wetu wa serikali za mitaa yuko hapa, na diwani wake yuko hapa, na meneja wetu yuko hapa. Naomba mashabiki waje kwa wingi sana, waje waone kwamba kichaka cha chui huwa hakiingii Simba. Furahisha ni kichaka cha chui.
Sawa. Kwanza nichukue nafasi hii kwanza nimshukuru Mungu kwa namna ambavyo ametuwezesha leo tumeweza kuona mahali hapa. Lakini pili nichukue nafasi hii nimshukuru sana Mheshimiwa Rais, ambapo sisi vijana tuamini sana na sisi kila kitu kinaanzia kwetu. Kwa hiyo nichukue nafasi niweze kumpongeza, lakini nichukue nafasi hii zaidi niweze kumpongeza sana Furahisha kwa namna ambavyo anaweza kutupigania na Makangarawe. Anaonyesha namna ambavyo vipaji vya Makangarawe tulivyokuwa navyo. Waandishi wa habari, sisi Makangarawe tuna vipaji vingi ikiwemo kipaji cha Bwana Furahisha upande wa ndondi na wengine pia wapo. Lakini nichukue nafasi hii niweze kusema tu kwamba sina mashaka na Hamadi Furahisha. Naamini kabisa zaidi ya 100% huu ushindi tunaondoka nao. Mimi siwezi kuongea sana, lakini viongozi wenzangu wameongea kwa upande ambao wanamsemea Furahisha, lakini mimi binafsi nasema kwenye matukio yote, kwenye hatua zote tutakuwa pamoja, kwa sababu mimi ni kiongozi wa kata hii, kwa hiyo lazima nihakikishe vipaji vyote tunavikuza, tunavisimamia, na siku ya siku tunapata ushindi, tunarudisha Makangarawe.
Kwa kumalizia, diwani, ukiwa kama rais wa kata umesema kuanzia hatua zote hadi kufikia kwenye pambano lake mtakuwa pamoja. Unamwahidi nini bondia wako ikiwa akifanya vizuri na akiibuka na ushindi na akipeperusha vyema bendera ya Yombo Dovya Boxing Club, unamwahidi nini pia?
Niko tayari kwa lolote. Jambo kubwa ni kwamba kwanza, of course sina mashaka naye, lakini kama nilivyosema hatua zote mimi niko mbele au niko nyuma yake. Lakini pili, alete tu mpango kazi kwa chochote anachokuhitaji, mimi niko tayari kumsupport. Na tumeshaanza kusupport kwa lolote lile, alete mpango kazi. Lakini kwa tukio hili namwahidi tu kwamba akileta ushindi nyumbani Makangarawe, yajayo yanafurahisha.
Diwani, vile vile na tunataka tusikie chochote kitu kutoka kwako pia.
Asante. Kwa majina naitwa Rashidi Hafidhi Mbanga, ndiye mwenyekiti wa serikali ya mtaa ambapo Hamadi Furahisha anatokea. Kama mwenyekiti wa mtaa, cha kwanza mpaka leo niko hapa, nina imani na bondia wetu. Kwa sababu hii amefanya, imani hii ameitengeneza yeye mwenyewe kabla hata sisi hatujawa naye. Na mpaka sasa tunashikamana naye, tunaamini yeye ndiye nyota ya Temeke, sio tu mtaa, ni nyota ya Temeke. Na huyu ndiye championi anayekuja kwa uzito wake. Yaani hilo hatuna shaka nalo, umeona. Na mimi kama mwenyekiti katika kuunga mkono ili jambo, kwanza cha kwanza mimi nahakikisha siku hiyo nitakuwa na tiketi 3 za watu ambao wao watakuwa na nia ya kwenda lakini uwezo hawana. Cha kwanza nitasapoti kwenye hilo tiketi 3, lakini pia tutahakikisha usafiri unapatikana wa kwenda na kurudi. Kwa hilo tumejiandaa kwa hilo, kwa sababu mtu huwezi kufanya kitu hicho kama unakwenda kwenye mtu kumsapoti mtu ambaye huna uhakika naye. Sisi tuna uhakika naye na hajawahi kutuangusha. Safari zote ambazo tunakwenda naye, yani huwa sisi wenyewe yani tunasikia raha yani tunaporudi nyumbani, kuanzia tunakwenda na mpaka kurudi. Kwa hiyo hatuna shaka. Na mimi ninachokiomba kutoka kwako Bwana John Patrick, kwanza ile Patrick ile ni party kwetu sisi. Umeona? Kwa hiyo ajiandae. Na mimi natamani sana ingewezekana hii iwe KO ya kwanza ambayo na mimi nitakuwa nashuhudia kwa macho yangu. Kwa hiyo mimi zawadi yangu kutoka kwako itakuwa hiyo. Hatuna shaka.
Ngumi ndo zilipozaliwa. Wao wamesema Temeke hazijazaliwa ngumi, ngumi zipo popote. Tuanzie hapo.
Kwa jina naitwa Habib Osman Bigi, team manager Hamadi Furahisha.
Mimi napenda kusema kitu kimoja tu kwa uwezo wa Hamadi Furahisha. Mimi nadhani huyo mtoto wa John Patrick kwanza akajichanganya, kwa sababu Furahisha ni mtu wa kazi ngumu. Yaani kazi zote ambazo zinawashinda watu mleteni Furahisha. Kwa hiyo mimi niseme kwamba Watanzania kwa ujumla tangu Hamadi Furahisha ampige Enoch Phiri kwa kipigo cha paka mwizi, wamemisi sana kuona show nzuri, kuona mchezo mzuri kutoka kwa Hamadi Furahisha. Kwa hiyo tunawaahidi ndani ya tarehe 24 Hamadi Furahisha anakuja tena kwa burudani wa Tanzania. Kwa hiyo tuambie yule mtoto yule, hii njia aliyopita akakosea, kwamba Hamadi Furahisha sio njia ya mafanikio ya mtu wote. Yaani huku ukija lazima upoteze malengo. Sisi tunakwenda kumpiga kama ngoma. Sisi tuambie huu mkanda tumechukua kwa Enoch Phiri. Kwa watu ambao wamemshinda watu wengi, sisi tumempiga kama ngoma. Kwa hiyo nimwambie yule mtoto, nikimtisha sana sija kimbia game, lakini mwambie aje. Sisi tunamalizana naye.
Shukrani. Wategeta wapo vizuri, wamejipanga kwenda kumsapoti bondia wao. Nyinyi wadada wa Yombo Dovya mpoje?
Sisi tupo lele lele.
Na majina kwanza.
Naitwa Sada Mohamed Sule. Wadada wa Yombo tuko lele lele, jambo tunalo na tunatamba nalo. Anavyotaka na sisi tunataka, tumejipanga. Nadhani mnatuona.
Unamwambia nini sasa mpinzani John Patrick?
Mpinzani kunywa chai nyingi, kula ugali wa kutosha, sisi tunakuja kukupiga. Nguvu tunayo, uwezo tunayo, nia tunayo.
Tumeona pale ukimpigisha padi Furahisha, unadhani kiwango chake kipoje hivi sasa na unamwambia nini mpinzani wake? Tukianza na majina.
Kwa jina anaitwa Saidi Yusuf Liwawa, maarufu Saidu Keita, King of Blandi, mid trainer wa Padi. Kwa hiyo mimi cha kuwaeleza mabingwa wa ngumi au wadau wa ngumi kwamba jambo la kushukuru siku hiyo, Mungu atupe afya mzuri, waje kuangalia ladha kwa Hamadi Furahisha, kwa sababu tumetoka katika fight ambayo ngumu sana, bondia ambayo aloshindikana, lakini kwamba sisi tumempiga 3-0. Na uzilisho wa mapigo hayo ambayo aliofanya Hamadi Furahisha, uzilisho mkubwa ni mkanda. Mkanda ndo kitambulisho chote, mkanda ndo kitambulisho chetu sisi. Ila kikubwa zaidi sisi matrena au kama kocha wa ngumi kama alivyosema, sisi hatujielezei sana. Ringi ndo litaongea, unaona, huaga tu hatuongei mambo mengi. Ila kwamba wadau wa ngumi, mimi nilikuwa naomba muje kwa wingi, muje kuangalia burudani, kwa sababu bondia wetu kuna vitu ambavyo ameviongeza na ataenda kuvionesha pale, watu wote watashangaa, yani zaidi ya ile mapigo alompiga Enoch Phiri.
Mmejipangaje kuelekea kwenye pambano lenu?
Kwa jina naitwa Sala Mwingila, mkazi wa Yombo Dovya. Kwa pambano letu tumejipanga vizuri kama unavyotuona, sura hazijakaa kinyonge, tuko lele lele.
Zimechachuka, zimechachuka, zimechachuka.
Tunamwambia mwali wetu jipange, tunakuja kukufuata tena na gari na tarumbeta.
Mnamwambia nani?
Tunamwambia mwali wetu ajipange, tunakuja kuoa.